Sifa za wahusika na umuhimu wa wahusika. Sasa tuangalie swali la dondoo. Ukiletewa swali la dondoo katika namna ya kujibu swali la dondoo, swali la dondoo, kwanza nataka kukueleza swali la dondoo ni rahisi iwapo umesoma kitabu. Iwapo ujui dondoo muhusika ni nani, usifanye hilo swali. Iwapo ujui dondoo limetolewa wapi, usifanye. Unajua kuna wanafunzi huwa wananishangaza sana, kwa sababu si mimi na wanafunzi wangu nazungumzia hao, si wewe. Wanafunzi wananishangaza sana. Umeulizwa muktadha wa dondoo, si umeona dondoo ujui muktadha wa dondoo ni alama 4, si ndio? Unaenda ya pili unaulizwa labda wanauliza sana mbinu, si ndio? Alama 2, hizo si ni 6. Unaenda tatu, labda wanakuuliza onyesha umuhimu wa nani, mrejelewa. Unagundua kuwa hata kwa dondoo sijui nani anazungumza. Hizo ni alama zingine 6 zimekwenda. Sasa zile unapata sasa umebakisha alama 8 katika swali hilo la 20. Halafu unapata sasa umeambiwa hapo, kwa mujibu wa riwaya nzima eleza swala la ukatili. Sasa hapo unasema ni riwaya nzima ukatili na ujua, nafanya hilo. Nitapata hizi 8, hizo zimetosha tu. Hata mimi nimechoka, hizo zimetosha. Usifanye hivyo. Kila swali katika dondoo linahusiana na nini? Na ile dondoo. Unaelewa? Hata iwapo utaona sehemu ya da ya swali hilo liko peke yake, naweza kujibu hapo nipate. Utapata swali hilo kuna vile linahusiana na nini? Na dondoo. Kwa hivyo iwapo hujui dondoo usifanye. Si kuna kuwa na swali la insha na swali la dondoo. Si uchukue ile swali la insha uanze kuandika. Swali la insha ni ile swali unaambiwa ueleze kwa ujadili kwa alama ngapi? 20. Si ni sawa? Kwa hivyo dondoo unaambiwa eleza muktadha. Umepewa dondoo. Nataka sasa kwanza nione kama unaelewa vizuri. Sikiza dondoo. Sasa hapa tuko katika dondoo ya tuko katika Nguu za Jadi, riwaya Guzugu. Kiongozi si mwanasiasa pekee, eleza muktadha wa dondoo. Kiongozi si mwanasiasa pekee. Sitaki kukuambia maswali yale mengine yako pale, lakini muktadha hapa moja kwa moja. Iwapo hujui, ndio maana nakwambia usiandike. Muktadha hapa huyu ni Lonare. Si ni sawa? Ni pale mwishoni mwishoni wakati anatoa hotuba. Unaelewa? Anasema kiongozi si mwanasiasa pekee. Kwa hivyo sasa hapo unapaswa kusema anamwambia nani, nini kinaendelea. Lakini umejua ni Lonare, sasa unajua ni wapi. Haya, unaweza kuletewa pia dondoo, chukua mzigo wako wa dhambi. Hiyo ni rahisi. Chukua mzigo wako wa dhambi. Kila dondoo inakupa mwelekeo. Wakati nimesema kiongozi si mwanasiasa pekee, unapaswa kujiuliza huyu ni kiongozi yupi anazungumziwa, si ndio? Na kwa nini anasemekana si mwanasiasa? Na ujue nani amezungumza. Hapo umeambiwa chukua mzigo wako wa dhambi. Hapa mitego hapo unapaswa kujua mzigo ni nini na dhambi hizi zinazungumziwa ni zipi? Ni nani? Ni ule ule Lonare. Vizuri, anamwambia nani? Sagilu wako wapi? Santan. Si uko Satan? Wakati alikuwa ameenda kumrushia. Siku hizi zinaletwa sentensi moja hivyo. Kwa hivyo sasa iwapo ujui ukitaka kujua dondoo vizuri, ukitaka kujua dondoo vizuri, kitabu hiki ni, ukiangalia kitabu hiki kinahusika wengi kidogo, si ndio? Na unapata kuwa kitabu, lakini ikilinganishwa na Chozi la Heri hawa ni wachache. Hata hawajafika mahali, hawa ni wachache wa sasa hivi. Shukuru Mungu unasoma hiki. Chozi la Heri walikuwa wengi. Sasa ukitaka kujua dondoo limetoka wapi, wakati mwingi ndio huo uko tayari. Akisha kuwa unafanya maswali mengi, si ndio? Maswali kwa sababu na ukifanya swali ukitarudi kwenye kitabu usome vizuri uone swali hili, si ndio? Swali hili limetoka hapa. Swali hili limetoka hapa. Wakati ukisoma soma ukurasa huo wote. Unajua utaenda sehemu tofauti tofauti na utaweza kuleta mawazo yako pamoja, si ndio? Fanya kwa hivyo maswali mengi utajua. Kwa hivyo kwanza unapaswa kuelezea muktadha wa dondoo, si umefunzwa? Unaelezea nani anazungumza, anamwambia nani, si ndio? Mahali na kichocheo cha kauli, yaani nini kilikuwa kinaendelea, si ndio? Hiyo ni rahisi sana. Wakati mwingine ni kwa sababu ule mfano ambao nilikuwa nimeandika, nitakupa mfano ukitoka mahali ukienda kidogo ukirudi. Kuna wakati mwingine walitoa dondoo ambao wazungumzaji ni wangapi? Wawili. Si umeshaonyeshwa na mwalimu? Wawili. Sasa namna rahisi kung'amua ukisoma. Kaseli inarahisisha. Wakati wameleta dondoo ambao wahusika ni wawili, unapaswa kusema sehemu ya kwanza, unapaswa kusema sehemu ya kwanza ni Lonare anaongea, ni Lonare. Sehemu ya pili ni Magwasha. Unapaswa kusema hivi. Sasa alafu useme mahali ni wapi?
Sasa useme kichocheo cha ile kauli ndio upate alama zote 4. Kwa hivyo unasema sehemu ya kwanza ya dondoo ni huyu, sehemu ya pili ni huyu. Ukitaka kujua kwa namna rahisi, angalia nukuu. Wakati wameleta mara mbili, mwaka 2012 na 16. Unaangalia nukuu mahali ziko nukuu. Mara ya kwanza walileta kidagaa na mara ya pili katika hadithi fupi. Kwa hivyo unaangalia nukuu mahali nukuu ziko. Nukuu kama zimeanza na kuna nukuu za kwanza na nukuu za pili. Si ni watu wawili wanazungumza. Na wakati wote kanseli ikileta lazima iweke hizo nukuu hivyo. Wanakupa mwelekeo lakini wewe uangalie. Nukuu si ni quotes. Si wakati sasa unaangalia pia inakupa mwelekeo. Kwa hivyo usichanganyike, sio kila wakati wanaleta, lakini wakileta si utajua tu. Sasa hivi umetayarishwa vizuri. Pia wacha na katika dondoo unaulizwa maswali ambayo unapata kwenye dondoo. Sasa umejua kwenye dondoo unaulizwa sifa za wahusika, si ndio? Kwenye ile dondoo unaulizwa maudhui katika dondoo hilo, si ndio? Maudhui, ukitaka kujua maudhui katika dondoo hilo angalia maneno, si ndio? Maneno yanahusu nini? Katika dondoo ambayo nimekuambia kiongozi si mwanasiasa pekee. Si unajua sasa hata hapo siasa ziko. Si unaangalia yale maneno? Angalia maudhui, umeambiwa hapa mwanamke ana jukumu la kujenga jamii. Sasa mwanamke na kujenga jamii, mwanamke na kujenga jamii, hapo hapo hii si dondoo hiyo. Hata hiyo ni swali la wacha tuende mahali kwingine. Chukua mzigo wako wa dhambi. Ufisadi, si uko? Si umeona kuna dhambi? Ufisadi. Hata moja kwa moja unaona ile dondoo, unajua tayari kuna ufisadi. Chukua mzigo wako wa dhambi. Chukua mzigo wako wa dhambi. Unafikiria kuna maudhui yepi mengine? Chukua mzigo. Tumesema ni zile Lonare anamwambia Sagilu. Kwa hivyo tumesema kuna ufisadi, maudhui mengine. Usaliti. Si unaona hata ukiona yale maneno unagundua moja kwa moja. Pia katika dondoo unaulizwa toni. Si unauliza toni? Toni unaweza kuwa na wanafunzi sijui wakianza kidato cha pili wakati mmoja wanaanza toni ya juu. Nimekufunza toni ya chini. Hakuna toni ya juu na chini. Unasema zile hisia, si ndio? Hisia. Si mimi nazungumzia wale wanafunzi ambao nafunza huko, si nyinyi, ni wale nafunza huko. Sasa toni unapaswa kusema zile hisia zinajitokeza, si ndio? Kwa mfano hapa wakati anasema chukua mzigo wako wa dhambi, toni ni gani? Hasira. Vizuri sana. Kwa hivyo toni inaweza kuwa ya hasira, ya furaha, ya huruma, masikitiko, si ndio? Toni unaona ni nini anahisi huyu mhusika akisema hivyo. Hata kuna toni ya kunasihi, si ndio? Aya, tuendelee. Katika dondoo pia unaweza kupata mtindo. Sasa umejua maswali ya mtindo. Mtindo unaletwa, nakwambia mtindo unaletwa kila wakati. Yaani mtindo, swali la mtindo unaambiwa bainisha mtindo, unaletewa sasa hata sijui ni kifungu cha dondoo, si dondoo, ni kifungu kizima, unaambiwa bainisha dondoo, si ndio? Mtindo siku hizi unaletwa katika ushairi, mtindo unaletwa katika fasihi simulizi, na unaletwa katika vitabu vyote viteule. Unaletewa tu, unaambiwa ubainishe hapo mtindo. Mwaka jana ilikuwa alileta maswali mawili, alileta kwenye ushairi na wakaleta pia kwenye fasihi, ni fasihi simulizi. Ni fasihi simulizi. Enda ukaangalia, sina uhakika vizuri. Walileta hivyo na ilikuwa alama 10. Hakuna wakati zinapungua 3. Na ukiambiwa mtindo si unajua ni mbinu za kifasihi. Tamathali, si ndio? Kwa hivyo unapaswa kuandika nahau ambayo unaona pale, methali, msemo, sitiari, tashbihi, kinaya. Si mwalimu amekwambia zote, hata haina haja ya mimi kuzisema. Ni nyingi tu. Majibu yalikuwa kama 30 na tunataka tu 10. Kwa hivyo mtihani anataka upite. Tume ya mtihani inataka wewe upasi mtihani wako. Kwa hivyo ukiangalia pale unaangalia iwapo unajua majazi ni nini, unaangalia tashhisi ni nini. Kama pale kuna tafsida, kuna mambo ambayo katika tamathali hizi unasahau, unaweza kusema kuna methali au pia kunaweza kuwa na mdokezo wa methali. Methali imeanza tu asiyesikia na wameweka dukuduku. Unasema huo ni mdokezo wa methali, si ndio? Iwapo ameandika methali yote, unaiandika pale. Unaelewa? Kwa hivyo wakati usisahau kuangalia, ujikumbushe tasfida ni nini. Ritifaa, si unajua ritifaa ni nini? Uandike pale ritifaa. Ritifaa inaonekana wapi katika sijui kwa nini napenda Bembea sana.
Ritifaa ni pale ambapo mhusika anazungumza na kitu ambacho hakina uhai, au ritifaa ni pale mhusika anazungumza na mtu ambaye amekufa. Kwa mfano anaitwa nani? Yona anazungumza na chupa ya pombe, anasema umefanya nini? Umeniharibia, si ndio? Anaeleza, ananiambia vile amemharibia maisha. Hiyo inaitwa ritifaa. Kwa hivyo hakikisha unajua kila kitu kiko pale, taswira kweli kinzani iko pale, uangalie kama kuna tanakuzi, kama kuna tasfida, chuku, majazi, na unaandika pale vizuri. Hata kuna alama ya kusema tu majazi kunayo, alafu unatoa nini? Mfano. Usikosa kutoa mfano katika, iwapo ni fasihi simulizi, usikatae kutoa kama kuna fasihi simulizi ambayo kifungu umepewa. Iwapo ni katika ushairi, usikatae kutoa mfano. Hivi ndio tulikuwa tunasaisha. Ukiandika tanakuzi na utoe mfano, kuna wakati wanafunzi walikuwa sana hawajasoma swali, kwa hivyo hawajapasi. Kwa hivyo tukasema tutasaisha. Iwapo amesema tanakuzi na akatoa mfano, tunampa alama ngapi? 2, si ndio? Iwapo huyu mwanafunzi amekuja akaanza kusema majazi, chuku, msemo, nini, hatukupi alama kwa sababu una nini? Mfano. Hatukupi. Lakini iwapo mwanafunzi amesema msemo na akatoa mfano, mfano amekosa, tunampa 1. Unaelewa? Sijui kama unanielewa. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo iwapo umeambiwa ueleze au utoe mfano, usikatae kutoa nini? Mfano. Usikatae, ni muhimu sana. Kwanza wakati ambapo tume inasema tupeane alama mbili mbili. Si utakuwa ulikuwa na mfano na umekosa mfano, atakupa kwa sababu umesema tashbihi na umetoa mfano. Hata kama mfano umekosa, atakupa 1. Si unaelewa? Kwa hivyo iwapo kuna mahali umeambiwa eleza, na wakati wote katika mtindo jifunze. Iwapo umeulizwa mtindo, unadondoa mfano ule mtindo, umesema hapo ni chuku, na unatoa mfano wako vizuri vizuri pale. Usikatae kutoa ule mfano, ni muhimu. Pia wakati mwingine katika dondoo unaulizwa nafsi ya usimulizi. Si unajua nafsi? Nafsi ya kwanza. Iwapo ni nafsi ya kwanza, si unajua mimi, si unajua ni ni na tu. Iwapo imeanza na ni na tu, si unajua ni nafsi ya kwanza. Unasema dondoo iko katika nafsi ya kwanza. Si unajua nafsi ya kwanza? Unasema mimi nime, wewe ume. Iwapo nafsi ya pili si ni u. Au kama ni wengi, si ndio? Nafsi unazijua hivyo. Wakati mwingine wanauliza nafsi ya usimulizi, lakini wamekawia sana bila kuuliza. Sasa nataka nikurahisishie kuhusu vitabu. Tupitie vitabu viteule, vitabu vyote. Si tumezungumzia mambo hayo kwa jumla. Sasa tupitie vitabu kwa jumla, yani kwa kijumla tu, tuone kama tunakumbuka. Sasa tunaanza hapa na riwaya Nguu za Jadi. Mimi nataka kukuambia iwe sasa, kabla hata tujaanza Nguu za Jadi, Nguu za Jadi, hadithi zote katika Mapambazuko ya Machweo ni ngapi? 10 na ukitoka nje ukirudi hatutakuwa ukirudi hatutakuwa utaangalia ni ngapi, kwa sababu kuna mahali itakuwa muhimu tuangalie. Vitabu vyote hivyo vitatu na Bembea lazima uwe kila kimoja umesoma isipungue mara 4. Isipungue kama unataka kujua dondoo kwa urahisi ama kukumbuka wahusika, ni muhimu sana. Mara 4 ina maana kuwa tayari ulisoma na mwalimu. Si ulisoma na mwalimu? Aha, ulisoma tena peke yako kwenye makundi ama peke yako kwanza? Iwapo ulisoma peke yako, ulikuwa nyumbani. Labda ulikuwa umemaliza kupiga deki pale nyumbani ukaketi ukasoma kitabu. Tatu, ulisoma na marafikizo, si ndio? Na makundi. Inapaswa kufika 4 haraka sana. Mnapaswa kuamka asubuhi, mnasoma hicho kitabu. Bembea unaweza kusoma kwa not more than 3 hours, si ndio? Bembea si ni rahisi? Bembea wewe unakuwa Sara, mimi nawa Neema, si ndio? Hivyo hivyo dakika moja kusoma tu. Kwanza hatuelezani, tunasoma tu, si ndio? Kwa sababu ya dondoo. Nguu za Jadi unachukua masaa mangapi? Nguu za Jadi umeshaisoma wakati mmoja, siku moja, Nguu za Jadi yote. Sasa unapaswa kusoma. Unajua utarudi nyumbani kwa hapa shule. Unapaswa kusoma, unasema sasa asubuhi nitasoma sura ya kwanza na ya pili.
Ni Jumamosi, si Jumamosi una ama Jumapili? Mkiketi makundi ya wanafunzi, makundi yenu yanakuwa na wanafunzi wangapi? 6, ama 5. Hata 6 ukisema kila mtu asome sura moja moja na hakuna kuchoka, usichoke. Usichoke, utasoma 7 hours umalize. Na utakuwa unakumbuka kila kitu. Mara ya kwanza kusoma utaona ugumu, mtaona ugumu kwa sababu si mko hapo 6. Mtasikia ni kama amechoka sana. Usikie kichwa kimejaa. Mara ya pili kusoma, hata kama ni darasani, kazi ile itakuwa rahisi, hata mtamaliza na 5 hours. Mara ya pili kusoma, ulimi utakuwa umezoea na akili yako imezoea yale mambo yako pale ndani. Nakwambia hivi kwa nini? Ukikosa kusoma hivyo, sasa hivi ukiangalia wakati unaletewa dondoo na mwalimu, unasoma, unaona jambo jipya, unashangaa sasa huku ni wapi? Huku sikuwa najua huku ni wapi? Kwa sababu hujasoma. Kila wakati ukisoma, kitabu nilikuwa hivyo, nikisoma hivi nashangaa, huku ni nilianza na chozi wakati nilikuwa nasoma chozi hapo awali. Nashangaa nikasema, lazima tuende darasani tusome na kama mimi ni mwalimu na nahisi hivyo, lazima turudi tusome na nani? Mwanafunzi na kusukuma. Lakini wewe mwanafunzi unaweza kunisukuma mimi mwalimu nisome, si ndio? Unaniambia mwalimu keti, njoo keti na kiti, tuko hapa. Unajua sasa mambo yale ya huko nje si yako sasa. Sasa yako ni haya ya kupasi nini? Mtihani. Hata ungerudia mara moja au mbili kabla ya mtihani, si umefaidika? Si lazima urudie mara 6. Mara moja hata inatosha. Umerudia tena kwa sababu ulisoma labda kidato, ulisoma kidato hichi cha 4. Unajikumbusha. Kwa sababu ilikuwa silabasi. Sasa unajikumbusha yako wewe mwenyewe. Kwa sababu utaanza kuona mambo mageni. Ukishasoma rudia tu mara, hata sita kutaka urudie tena, mara nyingine moja tu. Lakini sasa uingie katika maswali kabisa, si ndio? Mwalimu ukimuona tu una swali. Ukimuona una swali la dondoo umejibu, unamwambia hapa, hapa ndio nilipata shida. Na nimeuliza wale ambao tunasoma nao hawapati. Unaelewa? Ndio sasa uweze kumudu kile kitabu. Sasa katika Nguu za Jadi wahusika ni 26 na wale wengine ni wale ambao sijataja, ni wale ni 26. Wale wengine wako hapo juu juu kama wanakijiji nini nini, ndio zaidi sijataja. Ni 26. Na wabembea ni wangapi? 14. Haya, Nguu za Jadi huwa najua kwa urahisi, nataka nikueleze. Huwa najiuliza wakati wote, ndoa ni ngapi? Ndio huwa najua kwa kasi. Ndoa pale au familia. Na ndoa na familia lazima ziwe na bwana au mume, mke na watoto. Si unajua ndoa ni hivyo? Na kuna ndoa zingine hawajabarikiwa na watoto pia, usisahau, si ndio? Ni ndoa. Tunasema katika mambo ya dini kuwa watoto ni baraka, si ndio? Lakini kama hauna, si ndio? Haya, kwa hivyo familia kwanza ile unajua kuna Magwasha, mumewe ni nani? Watoto ni wangapi? Nani na nani? Ya pili, Sangilu, mkewe anaitwa nani? Hey, kitabu kimenyamaza kila tumeambiwa tu mkewe, si ndio? Tunajua na masuria wengi sana, si ndio? Hey, akiona mke wako, akishampenda kwisha. Kila mtu anamuogopa. Lakini tunajua tu Sangilu alikuwa na mkewe kwa sababu ana mtoto anaitwa nani? Si wana Mashauri. Wana Mashauri. Lakini sasa kwa sababu umetaja Mashauri, unaongezea pale kando walikuwa Mashauri, si walikuwa na rafiki anaitwa nani? Cheia. Unamuongeza pale kwa sababu ana familia yake hatujatajiwa, si ndio? Alikuwa karibu kuoana na babake akamchukua, si ndio? Aha. Twende kwa familia nyingine ya tatu, kuna Mtemi Lesulia. Mkewe anaitwa nani? Nazia. Nazia wana watoto wawili, nani na nani? Ngoswe na Mdando. Mdando. Aha, kila mtu anajua Ngoswe, lakini kumbuka Ngoswe ni wanazia na nani? Sangilu, usisahau. Rafiki ya Nazia ni nani? Ndio tumtajie tu hapa. Mbwashu, Mbwashu. Rafiki yake anaitwa Mbwashu, ambaye ni mfanyabiashara, si ndio? Naye Nazia alikuwa na ni Skyline Mall. Si alikuwa na mall? Na huyu Mbwashu pia alikuwa mwanabiashara pia, si ndio? Usisahau. Kisha kuna Lonare. Mkewe alikuwa anaitwa nani? Hatujaambiwa vizuri, watoto wao Lombo, si ndio? Na kuna wadudugu wengine wawili wako ughaibuni, si ndio? Vizuri sana. Haya, twende. Mzee Shauri. Ni nani huyu Mzee Shauri? Mzee Shauri ni nani? Babake Magwasha. Mamake anaitwa nani? Bitesi. Vizuri sana. Mtoto wao anaitwa nani? Magwasha. Si ni sawa? Haya, kisha kuna Mbugulu. Mbugulu mumeo anaitwa nani? Hatujaambiwa, si ndio? Lakini alikufa kwa ugonjwa wa pumu. Alikufa kwa ugonjwa wa pumu, si ndio? Haya, kisha kuna Sangilu ambaye ana wale wanawake tunasema wale hawara wa kando kama Sihaba, si ndio? Tutaje Sihaba hapo, si ndio? Haya, kisha tutaje kuna wahusika wengine kama Mafamba, nani mwingine? Mwamba, nani mwingine? Sauni, haha. Sangura. Sauni ndiye alikuwa anaelezea kuhusu yule alikuwa anapeana mfano. Kisasili usisahau, unajikumbusha tu hivyo, si ukijikumbusha hivyo. Sasa wakati unaandika Lonare, sema marafiki wa Lonare ni nani, si ndio? Umzungushie pale, utakumbuka, utaona ni 26, si ndio? Ehe. Tuendelee sasa, ndio uweze kukumbuka pia nguu za jadi yote. Huwa nafanya duara hivyo. Nasema unajua vile ni kama kwa mfano vile nchi ya Kenya. Si unajua Kenya? Sasa vile kuna nchi ya Kenya, nchi ya Kenya hapa napaita nini? Matuo. Matuo sasa ni kama nchi ya Kenya. Si ndio? Na sasa kuna katika nchi ya Kenya tulikuwa tunaambiwa mji mkuu kitambo. Wacha sasa kuna miji mikuu mingi. Ulikuwa Nairobi, si ndio? Lakini mji mkuu wa Matuo ni wapi? Taria. Sasa Nairobi yetu hapa ni nini? Taria. Nimesema Matuo yetu ni Kenya, si ndio? Aya, Taria ndio nini? Nairobi. Si ni sawa? Alafu sasa hapa nasema kuna jamii mbili hapa. Riwaya hii yote inahusu kuhusu jamii hizi mbili, si ndio? Aha. Kuna jamii ya Waketwa, Wakule. Kwa hivyo Wakule kila kitu Wakule. Kwa hivyo hapa ndio nijue, hapa tunaendelea kujua mandhari sasa. Tunajijulisha mandhari. Waketwa walitoka wapi? Degoni. Si walitoka Degoni? Degoni, na sasa wakaja, wakati walikuja hapa mjini Taria wakaanza kuishi sehemu gani? Matango. Si walianza kuishi Matango? Haya, hawa Wakule walitoka wapi? Munyuni. Nakumbuka hawa Wakule sasa kwa sababu rais wao Mtemi Lesulia si ni Mkule. Kwa hivyo amechagua wale watu wa jamii yake akawapa ndio marubani, si ndio? Ndio wengi serikalini. Kwa hivyo watu wanaishi mtaa wa Majuu. Alafu sasa unajikumbusha kidogo, unasema sasa kuna Lonare. Lonare anaishi wapi? Ndio tutaje katika mandhari Majengo. Sasa ukijua sehemu hizi, kila sehemu hapo ujue umuhimu wake. Mandhari, yaani sehemu hii Degoni tumetajiwa kulikuwa na nini, ujiulize wahusika ambao wako huku Degoni ni kina nani, ujiulize huku Munyuni kulikuwa hakujatajwa sana huko, lakini Matango, sehemu ya Matango ujiulize wahusika hapo ni kina nani, sifa za wahusika hapo, maudhui yao, ploti hapo, uende mtaa wa Majuu hivyo hivyo. Unajua maswali yote utajua. Na ukianza kuuliza wahusika huku Majuu, si unaanza kujua pia wahusika. Kwa hivyo haya ni mandhari yote ya Nguu za Jadi. Si ni sawa? Aha. Hapo nakukumbusha, sijakuja kufunza, umeshafunzwa. Kwa hivyo hapo unapaswa kuzijua. Wakati wote ukisoma Nguu za Jadi unajiuliza maudhui yale yanajitokeza. Wahusika, si ndio? Sifa za wahusika na mtindo. Si unajua hivyo? Mandhari si nimekuelezea mandhari. Wahusika nikakuelezea. Sasa si mtindo, si unajua ni tashbihi nini? Kwa hivyo kila tashbihi wakati wote ukijua tashbihi, unajiuliza, jua, huwezi ukajua tashbihi zote pale. Si ni sawa? Jifunze hata kama ni tano. Ujue hizi tashbihi zimesemwa na nani, si ndio? Na alikuwa wapi, hivyo tu. Haya, tumesema kuhusu sasa Bembea. Bembea tumesema husika ni wangapi? Ni 14. Bembea. Na Bembea wakiwa 14, hata hapo kuna familia lakini moja ama ni mbili. Familia zile unajua hapo ni moja ama ni mbili? Tatu. Haya, vizuri, tatu. Kwa hivyo kuna ile kuu ya Sara na nani? Sara na Yona. Wanajifungua wasichana wangapi? Watatu. Nani na nani? Neema, Azna na Salome. Haya, Neema anakwenda pale, anaolewa na nani? Buju. Wanajifungua watoto wangapi? Wawili. Nani na nani? Mina na Lemi. Pia tulielezewa wazazi wa Buju wanatajwa, nduguze na wazazi wanatajwa. Wanatajwa tu, nduguze na wazazi wanatajwa. Azna, Salome amekwenda. Haya, tunaenda kwa familia nyingine ya pili. Si tulikuwa tumesema hii ni familia ya kwanza ya Yona. Hii ni ya pili, si ndio? Haya, ile ya tatu ulikuwa unasema ya nani? Vizuri. Dina. Na Dina na mtoto mmoja. Ana mtoto na tumeambiwa kuna huyu si mtoto wake peke yake. Si tumetajiwa tu, ni kwa sababu hatujatajiwa majina yao, si ndio? Mtoto wake anaitwa nani? Kiwa. Hatujatajiwa kuhusu bwana, lakini tumetajiwa kuwa Kiwa ana nduguze wengine. Tumetajiwa tu. Haya, kisha kuna wameenda kula kwa nani? Kulikuwa Yona, Beni na Luka, si ndio? Kuna familia ya Beni. Tumeambiwa Beni ana watoto. Ndio tu watoto. Hatujaelezewa kuhusu. Pia kumbuka kuna familia nyingine tumesahau. Upande wa Yona tumeelezewa kuhusu babake Yona. Anaitwa nani? Kalasinga, usisahau. Kalasinga. Sasa nani hatujataja? Ni Bella tu ambaye ni mfanyikazi wa nyumbani, si ndio? Ndio hatujataja wale wafanyikazi walikuwa wanakuja pale kwa kina Sara na Yona na wakaenda kwao. Si ni sawa? Umekumbuka kitabu chote. Umekumbuka kitabu chote. Sasa mandhari, nenda mandhari sasa. Kuna mjini na vijijini. Kuna mandhari ya mjini na kijijini. Hatujatajiwa mjini, tunakuwa tu ni mjini. Huku ndiko nani anaishi? Neema na Buju na nani mwingine? Vizuri. Na Azna, hata Bella anaishi huku. Si anaishi kwa Neema. Kijijini ni wapi? Kina Sara wanaishi huku, si ndio? Kina nani? Yona, Beni, Luka wanaishi huko. Mandhari ni hayo mawili, lakini umesahau mandhari nyingine ambayo tumesahau. Kuna pale kwenye barabara. Si barabara wanazungumzia barabara. Kuna mandhari ya barabara wanazungumzia barabara hizi kuna wale wanasiasa walisema watatengeneza na hajafanya nini? Hazijatengenezwa. Kuna hayo mandhari wanataja tu. Na pia kuna mandhari ya hospitali. Hospitali tumetajiwa hospitali. Tumetajiwa hospitali za mjini na za wapi? Kijijini. Si ni sawa? Hizi si unajua ni safi. Hizi hazimpi mgonjwa matumaini za kijijini. Si mandhari hayo. Ndio wakati unaketi kwenye kikundi mnaweza kujadiliana. Si ni sawa? Haya, tufike hapo kwanza mwalimu. Niende nichukue, nataka kuchukua handkerchief and then nirudi. Si ni sawa? Haya, nipe dakika mbili. Pole pole mwanangu, pole. Haya, nimerudi. Unajua ni vibaya kutuma mtu vitu kama hivi. Ni vibaya. Mwalimu, tuko sawa, tuko pamoja. Na mwalimu atakufunza mambo haya na kukumbusha tu, si ni sawa? Haya, tuingie katika tumejikumbusha katika Bembea. Unajua tunajikumbusha tu mambo kwa kijumla. Kisha kuna Mapambazuko ya Machweo. Sasa umegundua hadithi ni ngapi mapambazuko? Tuzipitie tu kwa kidogo kidogo. Sifunzi hadithi, nataka nikueleze vile umeangalia ni ngapi? 13. Kusahau, lakini kwenye mtihani muhimu ni ujue ile hadithi ambayo imeletwa pale, si ndio? Ukumbuke wahusika. Kuna kila mtu ni binadamu, si ndio? Kwa umesoma na Mungu anakusaidia. Mungu anakusaidia wewe mwenyewe uweze kuelewa kile unasoma na utapata alama ambazo unataka. Kwa hivyo hadithi hizi za Mapambazuko ya Machweo lazima usome hadithi ile kwa mkao mmoja. Usome kwa mkao mmoja tafadhali. Kila hadithi hakikisha wakati wote unasoma. Sio mnasoma kwa mkao mmoja. Meketi hivi mnamaliza Fadhila za Punda. Meketi hivi Kifo cha Suluhu, si ndio? Aha. Ili niweze tuweze kuelewa zile hadithi Namna ambavyo ni rahisi. Kila hadithi umefunzwa na mwalimu, ukafunzwa uhusika wa ile hadithi, si unawajua? Haya, ukajua pia maudhui, lazima uangalie mandhari katika ile hadithi, na mwisho uangalie nini? Mbinu za kifasihi. Muhimu sana. Kwa hivyo lazima uweke ile maudhui yake, yale maudhui makuu yaweke wazi. Wahusika uwajue kwa majina. Nilikwambia jina la mhusika ni muhimu sana. Na mandhari ndio unasahau kwa sababu mwandishi tayari, mwalimu unajua ameshakufunza mbinu, si ndio? Na usisahau mandhari, uangalie. Sasa huwa naweka hadithi hizi naziweka katika makundi ndio urahisishe kazi yako, makundi. Ukikumbuka makundi haya utakuwa unakumbuka kila hadithi peke yake. Kundi la kwanza ni hadithi ambazo zinazungumzia vijana. Hadithi ambazo zinazungumzia vijana. Kuna hadithi hapa, hadithi ambazo ni hadithi ngapi? Tano zinazungumzia vijana na zinazungumzia pia, zinaangazia matatizo ya vijana. Vijana kama wewe. Wanazungumzia vijana. Kuna hadithi hizi. Kundi la kwanza ni la vijana. Sabina, si unaona Sabina? Nazungumzia kuhusu vijana, shida za vijana. Pia kuna Ahadi ni Deni. Ahadi ni Deni. Kisha kuna Toba ya Kalia. Toba ya Kalia. Kuna Nilitamani na mwisho kuna Pupa. Ni tano. Ni tano. Hizo zote zinazungumzia kuhusu vijana na matatizo ya vijana. Na pia inazungumzia jinsi ya kukabiliana na matatizo yako, si ndio? Kama kijana. Kundi la pili linazungumzia kuhusu ndoa. Ndoa na matatizo ya ndoa. Ndoa kwa kijumla, matatizo ya kindoa na vile wanakabiliana na yale matatizo ya ndoa. Na hapa ni tatu. Tunaanza na fadhila ya kwanza, Fadhila za Punda. Na pili kuna gani? Kifo cha Suluhu na Harubu. Harubu ya Maisha. Kisha kuna kundi la tatu, na kundi la tatu ni mbili, zinazungumzia kuhusu utamaduni, utamaduni na athari ya utamaduni. Utamaduni na athari ya utamaduni. Kwa hivyo hapa ni nini? Mzimu. Mzimu wa Kipwerere na nini tena? Nipe Nafasi. Aya, kisha kundi lingine ni lipi? Kundi la nne, siasa. Vizuri. Siasa ni gani? Msiba wa kujitakia. Aya, kikundi kingine, kundi la tano linazungumzia nini? Vizuri, pombe na athari zake. Kwa hivyo ni nini? Kila mchezea wembe. Kuna hadithi tumesahau. Hesabu ni ngapi? Kuna hadithi kuhusu maisha, maisha ya uzeeni. Umesahau maisha ya uzeeni. Si ni Mapambazuko yenyewe? Mapambazuko ya Machweo. Sasa wahusika wao unawakumbuka vipi kwa kasi? Wahusika unawakumbuka vipi kwa kasi? Wahusika sasa wakumbuke. Kwanza kuna hadithi ambazo zinataja wahusika. Si ni Sabina hapo unajua? Hapa kwa Sabina unajiuliza wakati wote waweke katika familia. Sabina, unaanza na familia ya mamake. Mamake alikuwa anaitwa nani? Kwanza wahusika katika hadithi ya Sabina si lazima ufungue, unapaswa kufungue. Nyamboke. Kwanza Sabina alikuwa na nyanya na babu, si ndio? Nyanya na babu. Hao ndio tunategemea walijifungua nani? Watoto wawili wakajifungua nani? Nyamboke. Nyamboke na Ombati, si ndio? Aha.
Nyamboke alikuwa na mamake, babake. Si alipata mimba na babake. Tunamuita babake, alikataa mtoto lakini tunamuita tu, si ndio? Tunamuita babake Sabina na Nyamboke. Si ni sawa? Haya, Ombati alikuwa na nani? Yunuke. Na walikuwa na watoto, kulikuwa na Mike. Na wale binamu wameitwa kwenye kitabu, wameitwa binamu. Binamu za nani? Sabina. Wameitwa hivyo, si ndio? Kuna mwingine tumesahau. Hakuna, wale wengine ni wakutajwa kama walikuwa wanataka kuozwa kwa yule mtu anapeleka boda boda, si ndio? Sasa hivyo wana kijiji hao sisa hao unawakumbuka mwalimu mkuu, si ndio? Sasa mandhari unapaswa kukumbuka soko la si hapa. Hapo unapaswa kukumbuka nini? Si hapa, si hapa kwa Sabina hiyo. Haya, twende, kuna hadithi nyingine ambayo inataja mhusika, kifo cha Suluhu. Twende kwa Suluhu. Kuna familia ya Suluhu, mkeo anaitwa nani? Bisuluhu. Haya, twende kwa yule nje Hawara. Hawara anaitwa nani? Abigail. Ana rafiki yake anaitwa nani? Natasha. Aha. Haya, Abigail kwao alikuwa na nduguze, si ndiye anawasaidia? Aha, nani mwingine ametajwa pale? Mamake Abigail ambaye alifariki. Kuna yule mzee ambaye alimsaidia na pesa za kampeni, Bwana Suluhu anaitwa nani? Alimsaidia na pesa za kampeni. Hapo amelipa. Siangalie kwa kasi hapo, jikumbushe. Vizuri sana, sawa. Haya, kuna nyingine imetaja Bwana Kalia. Si kuna toba Kalia, kuna Bwana Kalia. Ana mtoto ambaye anaitwa Siri. Bi Kalia anaitwa nani? Bimshewa, vizuri. Bimshewa, si ndio? Alafu kuna yule ambaye ni mhusika mkuu kwenye hadithi anaitwa nani? Jack Masumbuko, si ndio? Pia alikuwa na wazazi wake lakini hatujatajiwa majina, si ndio? Kuna yule mtangazaji kwenye redio anaitwa, kwenye televisheni. Gatomi, vizuri. Alafu Jane ni yule ambaye alikuwa watatu. Anaitwa nani yule msichana, si ndio? Aliyekuwa nambari ya tatu, alikuwa anaitwa nani? Mtangazaji tumesema anaitwa Gatomi, si ndio? Lakini jina la kwanza ni nani? Unapaswa kuwa unajikumbusha hivyo kama umeketi, kama uangalie mahali ndio ujue kama, alafu mnaangalia. Ndio sasa unakumbuka kila wakati, unakumbuka. Sitaki kwa sababu hizi zote unajua wakati ulikuwa tunafanya hadithi fupi ambazo zilipita, tulikuwa tumetainiwa kadhaa. Kwa hivyo tunasoma zile hazijatainiwa, si ndio? Sasa hatuwezi kufanya hivyo. Lazima tukumbuke zote. Aha, alikuwa anaitwa nani? Jane Kembo, vizuri. Na mtangazaji Gatomi, si ndio? Haya, vizuri sana. Haya, zile zote zimetaja, ni gani nyingine imetaja mhusika? Hakuna. Haya, ahadi ni deni. Hapa mimi nikiona ahadi na deni nanipa mwongozo. Ahadi na deni, kuna Fadhumo. Babake anaitwa bwana nani? Khalif. Bwana Khalif. Kuna Adan, si ndio? Mjombake nani? Adan. Usisahau hiyo, si ndio? Na si huyu Fadhumo alikuwa na, kuna yule mjombake ambaye alikuwa anamwambia anaweza kuna mjombake mmoja alikuwa elimishe nduguze, si ndio? Haya, hapo unakumbuka kwa kasi. Haya, nilitamani, tamani, ta tumaini, si ndio? Ukikumbuka tumaini unakumbuka Romeo, si ndio? Nina. Nina, mumewe Nina. Hiyo inawafurahisha sana. Kila mwanafunzi inamfurahisha. Mumewe Nina ametajwa, mumewe Nina. Rafiki ya Tumaini alikuwa anaitwa nani? Jennifer, si ndio? Aha. Twende kwa Pupa. Mwakuona. Mwakuona. Wazazi wake wanaitwa nani? Wazazi wa Mwakuona. Bina bwana na Bi Mtondo. Ni Bina bwana. Hebu angalia kama ni Mtondo nisije nikakudanganya. Ni Mtondo, si ndio? Alafu kuna yule mwanamke alimdanganya Bi Tego, si ndio? Kuna Rafiki yake ambaye alimwambia kule wakiwa kule matayarishoni, akamwambia nilifanyiwa vile ulifanyiwa. Mashaka. Si ni sawa? Haya, twende hapa tukumbuke kidogo ya Fadhila. Sasa Fadhila ndio rahisi kukumbuka. Majina yote yanaanza na la. Lilia, Luka, Li, Fasalima, zote zinaanza na la, si ndio? Aha. Na mamake Luka, si ni sawa? Haya, twende kwa kifo tumekumbuka. Harubu ya maisha, harubu. Unakumbuka. Haya, unajua ni Lakosi, ni Nikolasi imebadilishwa. Ni Nikolasi imebadilishwa inakuwa tu ni Lakosi. Hakutaka kuandika hivyo akageuza mwandishi. Haya, mzimu unajua, mzimu, kumbuka mzimu kidogo. Msimulizi. Msimulizi. Haya, nipe nafasi. Mkathini. Moshe. Haya, tufike pale. Si unaona sasa kile umesahau tu kwa hadithi hizo ni maudhui, si ni sawa? Aha. Nilikuwa nataka sasa tuanze ushairi na mwalimu alikuwa ameenda kutoa ushairi. Ndio nikupe tupitie pitie kidogo nikwambie yale mambo yanatainiwa kwenye ushairi, si ndio? Ukiwa na ule ushairi ndio sasa nitaje kwa kijumla. Atakuja mwalimu. Nataka kutaja kwa kijumla, nilikuwa nataka uwe na ule ushairi kidogo kwa sababu utakupa mwelekeo, si ni sawa? Nani atatuangalia? Kiranja yuko wapi hapa? Atuangalie mwalimu alete ule ushairi. Alete hizo nakala za ushairi. Dada? Ndio hizi. Kuna zingine nimetoa. Zitakupa mwelekeo. Nimempa hizo nakala. Umefanya vizuri kuleta hizi. Lakini kuna zingine ndio nimempa kwa sababu kuna kitu nataka kuangalia pale ndani. Kwa nimesema atoe nakala kidogo. Alafu nikupe ndio sasa nifanye fasihi simulizi uniulize maswali. Si sawa? Lakini umesoma kabisa utapasi. Mwaka jana mlikuwa na alama za juu sana. Natumai mnasoma, mnapaswa kupata za juu zaidi kushinda hao. Mlifanya vizuri sana Kiswahili. Kiranja tuangalilie mwalimu. Labda nikikwambia tu ushairi ikiwezekana lazima ufanye ushairi. Ushairi nakwambia wale wanafunzi wote wanapata ushairi, wanafanya ushairi wanapata alama za juu. Kwa sababu wengi hawapati kufanya. Mimi nimeona wanafunzi ambao wanafanya ushairi kwenye mtihani wanapata alama za juu wote. Kwa sababu ni nini kwenye ushairi hujui kinakukanganya ni nini? Kwenye ushairi ni nini? Kwa hivyo ndio maana nataka wape. Asante. Wape tu zikiwa hivyo tu. Haina shida.
Vizuri. Kaa tu na ile nakala unayo, tupitie ushairi kidogo. Kwa hivyo nataka kuelezea kuwa wakati unasoma ushairi kwenye mtihani, naona hajapata. Haya, katika ushairi nilikuwa nakueleza wakati umepata swali la ushairi, nimekuambia katika mtihani ikiwezekana tafadhali fanya ushairi. Nimekuambia kuwa wanafunzi wote wanafanya maswali ya ushairi katika mtihani wanapata alama za juu. Kwa sababu unaweza kuzoa zile alama moja kwa moja. Tayari unajua yale maswali yataulizwa, si ndio? Sasa muhimu sasa ni kujua, najua mwalimu amekufunza namna ya kusoma ushairi, unaelewa. Huwa naambia mwanafunzi ukisoma ushairi, umepewa ushairi tayari. Kila ushairi hapo andika beti hapo kando. Unapaswa kuwa umeandika kwa penseli hapo kando. 1 2 3 4 5 hivyo. Unajua ubeti huu ni wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne hivyo. Wakati unasoma ukiangalia ushairi, wanafunzi wengi wapendi kwa sababu umeandikwa kwa lugha ya mkato, si ndio? Lugha ya mkato na ya kishairi. Kwa hivyo soma mfululizo, usisome vile utasoma ushairi. Unaanza kusoma na dua mapona wasichana wa mjini. Hapana, kwenye mtihani unasoma mfululizo kwa nathari. Vile unasoma insha, si unaona? Unasoma kwa mfululizo. Na iwapo kuna neno ambalo umeona limefupishwa au limerefushwa au pale kuna sarufi ambayo iandamani, unaiandika vizuri ndio uelewe, si ni sawa? Iwapo utapata swali neno ambalo limefupishwa wakati unasoma, unaliandika vile linafaa pale chini kwa penseli au kwa kalamu ya wino. Si katika mtihani ule wa kanseli, si karatasi ni yako, unaandika kwa wino. Ndio sasa ukisoma unaelewa. Na hapo tumeandika idadi ya mishororo, kila mshororo tumeupa nambari, ndio wakati unaulizwa swali andika ubeti wa tatu kwa nathari, ni rahisi, si ndio? Utaanza tena kujichosha. Pia katika ushairi, ukipata ushairi tu jiulize ushairi huu ni huru ama ni arudhi, si ndio? Ukipata sana wanafunzi sijui kwa nini wanapendelea sana maswali ya arudhi. Ushairi huru ndio rahisi kabisa. Kwa sababu yale maswali yatakuuliza ni kwanza wao wanakuuliza maswali ambayo ni rahisi moja kwa moja. Kwa sababu sijui kama mtahini huwa anahisi kuwa ushairi unakukanganya au vipi. Huwa sielewi kabisa. Katika ushairi au utaambiwa kwanza ueleze lugha ya nathari. Si unajua ni lugha ya nathari? Wakati umeambiwa ueleze lugha la nathari, lugha ya nathari, samahani, umbo la shairi lisionekane. Jambo la kwanza na maana umbo la shairi vipi? Jambo la kwanza, ondoa aruzi zote ziko pale. Unaondoa koma. Si kuna koma? Si ukiangalia sasa kuna koma pale, siwe na koma. Majibu yako yawe katika sentensi. Iwapo ubeti moja kama haya ni mavazi yepi, andika sentensi ambazo ni 4. Unaelezwa? Sentensi ziwe 4. Na sentensi moja mahali imekamilikia ndio unaendelea sentensi ambayo inafuata. Sentensi zako zisiwe zimejipanga vile umbo hilo la ubeti huo liko. Naona ati zile sentensi ni 4 zinaambatana hivi. Hapana. Sentensi ya kwanza iwapo imekamilikia pale karibu na mwisho, anza neno linalofuata, sentensi inayofuata hapo. Unaelewa? Kwa sababu sitaki kuona umbo la shairi. Nakwambia wakati mwingi watahini wengi hata hawasomi ile lugha ya nathari. Wakikosa kuona pale hujafanya nini? Hujaweka koma, si ndio? Alafu umefululiza hivyo nakwambia. Alafu maneno yatafutie visawe vingine. Kama umeambiwa neno la pesa, tumia gweje. Si ni sawa? Kisawe kwa sababu lugha ya nathari unapaswa kuandika kwa lugha ya kawaida ambayo inaeleweka hata na mwanafunzi wa grade ya 4. Unaelewa? Anaweza kuelewa moja kwa moja. Tafuta maneno ambayo mawili matatu ambayo unatafuta kisawe. Yaani pale unaelezea nini unaelewa. Wale ambao wasaishaji, mimi najua nikiwa mmoja, unaangalia vizuri, unaangalia pale. Unahakikisha kuwa umesoma mshororo na mshororo umefanya nini? Umeuelewa. Umeuelewa na unaueleza kwa lugha ya kawaida, umeelewa nini? Bila kupoteza maana, si ndio?
Na umegeuza maneno mawili, umeangalia maneno mawili matatu, najua visawe vya maneno haya. Si visawe ni maneno yenye maana sawa. Bila kupoteza maana unaandika pale. Ukiandika hivyo na huo basi anakupa zote nne. Kwa sababu kila mtu si ameelewa tofauti na ni jambo lile moja. Lakini visawe vingi vinakuwa sawa. Unazoa alama wakati wote zinakuwa nne. Ni mwaka jana zilikuwa tatu nafikiria. Zinakuwa nne wakati wote. Pili, katika ushairi unaulizwa dhamira ya mwandishi. Dhamira ya mwandishi. Sasa si nimekwambia dhamira, nimekwambia nini? Unaangalia nini? Nini? Unaangalia nini? Kile kinasisitizwa, si ndio? Mwandishi anasisitiza nini pale? Kuna mambo ambayo yamerudiwa rudiwa, si ndio? Hilo jambo ndo anasisitiza. Kila vile watu nakwambia anasisitiza mambo gani? Mambo sana wakati ule mwingi utapata kuwa mshairi anasisitiza mambo ya kuhusu faida kwa mwanafunzi, mambo ambayo ni faida, au mambo anasisitiza mambo ambayo ni ya heshima, mambo ambayo ni yanaleta tabia nzuri. Hakuna kitu cha tabia ambayo analeta. Hata angalia shairi la mwaka jana, mwaka juzi, ni kuhusu tabia ya mwanafunzi. Anakwambia labda usikize wazazi, si ndio? Usikilize wazazi. Anakwambia wakati mwingi kuwa na nidhamu. Wakati mwingi dhamira ya mwandishi anasisitiza mambo hayo, mambo ambayo yanaendana na tabia, tabia nzuri. Tatu, unaangalia maudhui. Maudhui unajua kila ubeti una, si ni kama tu wakati tuko katika insha, kila aya ina wazo lake. Pia katika kila ubeti ukiangalia, kila ubeti hapo ukiangalia, tukisoma kila ubeti hapo una wazo lake, nao ndio maudhui, si ni sawa? Hata wakati mwingine wanakudokezea vizuri, wanakudokezea pale, wanakuambia neno ambalo ni muhimu, kidokezo pale. Kisha kuna wakati pia unaulizwa bahari. Si umeambiwa bahari na mwalimu ni aina? Na wakati mwingine hata nakupa mwelekeo, kama ni mwaka jana ama ni mwaka juzi walikupa mwelekeo. Kama ni vina, umeulizwa vina. Ubainishe aina ya ushairi kwa kuzingatia vina. Si unajua aina ni tatu tu. Huyo ni ukara, ukaraguni au ni mtiririko, si ndio? Hakuna ingine. Umeandikiwa pale mizani. Mizani ni gani na gani? Ni mbili tu. Aina ni mbili za mizani, ni gani? Mavue na angalia. Hata angalia vizuri, hata kwa kuzingatia mshororo. Ni pindu na nataka uende uangalie vizuri. Mifano ni ngapi? Haiwezi kuwa zaidi ya hapo, analeta hiyo peke yake. Ndio unang'amua aina vizuri kwa rahisi. Kama wanakuambia wakati mwingi mtahini anakuambia kigezo cha vina, mizani na mshororo. Na isipokuwa vina ambavyo ni tatu, hizo zingine ni mbili mbili. Nataka uende uangalie bila haraka wewe mwenyewe. Si ni sawa? Kisha unaambiwa uhuru wa mshairi. Uhuru ni sawa na idhini, si ndio? Nafasi. Na unajua ile mambo ambayo unaangalia kwa idhini ya mwandishi au aruthini, unaangalia mazida, si ndio? Una inkisari, tabdila, kubanaga au kuboroga sarufi, unaangalia lahaja, si ndio? Na lahaja ni vilugha, unaangalia utohozi, unaangalia udondoshaji wa maneno. Sikiliza vizuri. Ukiambiwa katika ushairi, ukiambiwa uonyeshe idhini ya mshairi, utaje kwanza kipengele chenyewe kama ni mazida, utoe mfano wenyewe kutoka kwa ushairi ulivyoandikwa katika shairi, si ni sawa? Alafu uweke kistari uandike katika hali ya kawaida neno hilo linapaswa kuwa vipi. Usisahau, si ni sawa? Vigezo hivyo usisahau. Unaandika iwapo ni kistari, unanunua mfano vile umeandikwa kutoka kwenye nini? Ushairi. Alafu katika hali ya kawaida unaandikwa vipi? Unaandika wapi? Hapo. Wakati wote. Tutaangalia mfano. Kisha kuna umbo. Kila wakati kunaulizwa umbo. Kila mimi nafikiria sasa kutoka miaka mitano iliyopita yote mwalimu ameshauliza kuhusu muundo, si ndio? Muundo wa ushairi ndio umbo, sura ya ubeti au ya ushairi. Kwa hivyo unazungumzia idadi ya beti, si unajua? Mpangilio wa nini? Vina, idadi ya nini? Ya mishororo, vipande, mizani, kibwagizo. Au unataja kama kuna kibwagizo, unasema kuna kibwagizo na unakinakili pale kile kibwagizo, si ni sawa? Usisahau kukitaja. Ukikosa kukinakili hatukupi. Sasa kwa nini nimetaja umbo? Kwa sababu wanafunzi wa siku hizi wanaitwa nini?
Hawa hii generation ni gani? Gen Z. Hii pia mko Z? Nilikuwa nafikiria mko Alpha. Alpha ni kina nani? Kidato cha kwanza ni Alpha. Hiyo miaka yao ni Alpha. Sasa hutaki kuchoka. Au wanafunzi hawapendi. Umeambiwa idadi ya mizani. Hata kwenye ubeti moja au ushairi hutaki kuhesabu. Unasema ni nani nani? Ni arudhi. Mitihani yote miaka miwili iliyopita yote kuna ubeti mmoja kwenye ushairi huwa mizani haiko sawa. Haiko 8 8. Wanapunguza au wanaongeza. Unapaswa kusema kila mshororo una mizani 8. Kila mshororo una mizani 16, si ndio? Isipokuwa, lazima uandike hilo neno. Isipokuwa ubeti wa tatu mshororo wa pili. Hivyo kila wakati za kila mwaka, kwa sababu wamejua hautaki kuhesabu hizo silabi. Si hutaki kuhesabu, kila mwaka wanafanya hivyo. Lazima uandike hapo isipokuwa. Wakati unaonyesha hapo katika umbo idadi ya mizani, lazima useme ni ngapi isipokuwa. Vina vinakuwa sawa. Na tunakumbuka katika arudhi tunaangalia kila chakati na mwisho tuangalie nini? Hatuangalii kibwagizo. Si unajua hivyo? Lakini ukitaka kutaja kibwagizo unaweza kutaja. Kisha kuna mtindo, mtindo sisi tulizungumzia. Hiyo unajua mtindo. Haya, tamathali za lugha ndio hizo hizo. Alafu kisha kuna sasa unajua sheria za utunzi, unajua idadi. Haya, urudiaji. Sasa unajua aina ngapi za urudiaji? Lazima uzijue zote vizuri. Kuna urudiaji wa sauti. Vizuri sana. Na sauti, tofauti ya sauti na silabi ni nini? Sauti inapaswa kuwa nini? Irabu. Si ni sawa? Usisahau inapaswa kuwa irabu. Hapo ndio sasa mwanafunzi anakanganyika kati ya silabi na sauti. Sauti inapaswa kuwa irabu. Haya, hapo tu tumaliza. Mwalimu unajua amekufunza vizuri kabisa. Kutoka pale tunaenda katika taswira. Taswira unajua ngapi? Hapana, mwalimu amekufunza 7, wewe ndio unataka 6. 7, amekufunza 7. Akakwambia kuna uoni, si ndio? Usikivu, muonjo, mnuso, kuna nini? Mguso, mwendo, hisi. 7. Zote zinahusu mambo haya ya kuhisi. Na kila moja wapo wakati wote ukitoa, ukiona iwapo ni kitu kionekana ukasema ni taswira uoni, uangalie kama umeambiwa umuhimu. Unaelewa? Umuhimu unasoma ile sentensi na unaangalia pale ndani ni wazo gani linawasilishwa. Si ni sawa? Wazo ndio muhimu katika mambo ya taswira. Kwa mfano unasema unakumbuka mnuso ni kuhusu kile ambacho kinatoka kwenye pua. Unasema harufu ya chakula hicho ilikuwa na viungo vingi, si ndio? Pale unaambiwa uonyeshe umuhimu wake. Ilikuwa na viungo vingi, umuhimu wake ni nini? Inaonyesha kuwa kwanza jamii una utabaka, si ndio? Ndio maana huwezi kukawa kuna chakula na mna viungo vingi na mna tabaka lenyu si la kati. Haliwezi kuwa la chini, hamwezi kuwa fukara, si ndio? Fukara hata hakuna viungo. Unaangalia sentensi sasa hivi, utaangalia tu. Vile unaangalia sentensi utaangalia inakuonyesha nini, ujue umuhimu. Unaelewa? Kutoka pale lazima pia ukitaja kibwagizo ujue umuhimu wake. Si utasoma kibwagizo uelewe umuhimu wake. Usisahau mambo yale. Nini sasa sijataja kuhusu anwani ya shairi. Anwani ya shairi wapo ni harufi, si rahisi, unaangalia kibwagizo. Ni mambo gani yamerudiwa rudiwa, si ndio? Unabainisha. Na kisha kuna katika ushairi huru sana sana lazima wakikuletea ushairi huru lazima watakuuliza mistari mishata na mistari ngifu. Mishata ni gani? Haijakamilika kimaana, si ndio? Mimi wanafunzi watoto nawaambia ukiona mishata kumbuka mishot. Ina maana kuwa ni fupi, haijakamilika nini? Maana. Usikamilishe maana, si ni sawa? Kwa hivyo jifunze kubainisha hivyo. Na nafsi neni, si nafsi neni unajua? Nafsi neni unajua nafsi neni nani anazungumza?
Siku hizi wanaleta mashairi ambayo Nafsi Neni ametajwa jina lake. Kutoka mwanzo wa ushairi hadi pale ubeti wa mwisho hataji, anasema labda ni mtu, unaweza kusema ni mtu ambaye anaangalia mkulima, si ndio? Ni mtu ambaye anatembea, anaweza kupata, lakini pale mwisho utapata hapo mwisho ametaja jina. Kuna wakati mwingi wanataja katika ubeti wa mwisho, usisahau. Kwa hivyo lazima usome ushairi uelewe. Wakati mwingi wanaweza kutaja jina la Nafsi Nenewa, si ni sawa? Mwaka jana walikuwa wameleta mama, wamesema mpaka wakamtaja sehemu moja tu peke yake, mama. Sasa wale walisema mlezi walikosa, kwa sababu ndio yalikuwa mambo ya malezi, si ndio? Lakini wakataja tu, sijui ulikuwa ubeti wa 7, wakasema tu mama, kwisha. Sasa ilikuwa lazima kila mtu andike nini? Mama, si ni sawa? Alafu tena ukiandika ni mama, una lazima wakati wote hata kama hujaulizwa uandike kwa sababu gani ni mama. Unaelewa? Unadondoa ule mshororo. Haya, kwa hivyo tupitie ule ushairi kidogo, niambie swali ambalo linakukanganya kwenye ushairi au mambo tumeshughulika, ama utaangalia tukitoka kidogo, mwalimu, tutatoka ndio waende waangalie, ndio waone lile swali hapo, ndio nisishughulikie kila kitu, si ni sawa? Kwa sababu tayari wameshughulikia, waangalie ni sehemu gani ambayo inawapa nini, inawapa changamoto katika ushairi. Haya, tuingie fasihi simulizi, ndio nisishughulikie kwa sababu nikianza kushughulikia ushairi tutakawia hapa, si ni sawa? Haya, twende fasihi simulizi. Fasihi simulizi umerudia kwa sababu wanafunzi wengi wanasahau sana kurudia. Ndio mwalimu anakufunza lakini wewe unasahau. Umerudia fasihi simulizi? Aha, umerudia sehemu zipi? Aha, fasihi simulizi. Baadhi ya maswali katika fasihi simulizi, kwanza unaambiwa utambue kipera. Si unaambiwa utambue kipera? Unaambiwa utambue kipera, utoe sababu za jibu lako. Siku hizi wanaleta sana, wanakuletea kifungu. Kifungu ambacho ni kipera, wanakuambia utaje kipera, utoe sababu za kipera, ueleze sifa zake, majukumu au ule umuhimu. Siku hizi pia nakwambia kuna miaka miwili walileta, sijui ni mwaka juzi, mwaka wa 2022 na 23, waleta ya kwanza formula ya ufunguzi, si ndio? Hiyo inafuata wakaleta tena formula ya kuhitimisha. Kwa hivyo hii formula wanaleta umuhimu wa formula ya ufunguzi na ile ya kuhitimisha ngano, si ndio? Ukifungua wakati katika umuhimu wake wa kufungua ngano, kwani umuhimu wake ni nini? Kutega makini ya nani? Ya msikilizaji, si ndio? Pia anakukaribisha, unatoa akili yako katika mandhari ya kawaida unaingia katika mandhari ya fantasia, si ndio? Mambo yale kama yaangalie yalirudiwa miaka miwili mfululizo, formula ya ufunguzi na hitimisho, umuhimu wa nyimbo katika ngano, wanauliza pia muundo wa kipera, wanauliza mtindo wa kipera. Kwa mfano unaweza kuuliza muundo wa hadithi wakati unatoa hadithi, tunasema hadithi hadithi. Au vile ukitega kitendawili wanauliza huo muundo, mtindo wa hadithi kueleza, pia toni. Toni lazima wakati wote ukiulizwa toni, hata kwenye fasihi simulizi wanauliza toni. Wakati wanakuletea kile kifungu wanakuuliza toni ya anayezungumza, lazima utoe ushahidi, usisahau. Pia mikakati ya kuendeleza swali hili liloulizwa lililozwa mwaka jana, mikakati ya kuendeleza kile kipera. Unaweza kukiendeleza kipera vipi? Kwa mfano unaweza kuandaa tamasha za muziki, si kinaendelea? Pia katika maonyesho ya redio na televisheni, si kinaendelea? Aha. Na changamoto zinazokabili kile kipera, changamoto ni zipi? Kwa hivyo namna ya kudurusu fasihi simulizi. Fasihi simulizi utaidurusu vipi? Kwanza unaigawa katika sehemu tatu kuu. Unaangalia misingi ya fasihi simulizi. Baada ya kuangalia misingi, unaangalia tanzu za fasihi simulizi. Na nitakwambia sehemu ya tatu.
Kwa hivyo katika misingi ya fasihi simulizi, si unaangalia fasihi ni nini? Si unaambiwa ni sanaa. Unaangalia nini? Fasihi zote mbili, aina zote, si ni fasihi simulizi na andishi. Sasa kuna sehemu ambazo wanafunzi hawaangalii hapa. Unajua tofauti ya fasihi simulizi na fasihi andishi, si ndio? Umeangalia jinsi ambavyo zinafanana. Fasaha kidato cha 4, si umeletewa hapa nakala? Nakala imeletwa na serikali. Iko pale kwenye fasaha, uangalie hawajataini lakini wamesema tufunze, iko katika silabasi. Angalia, utaangalia kwenye fasaha kidato cha 4, si ni sawa? Jinsi ambazo zinafanana haijatainiwa bado. Sifa za fasihi simulizi, wahusika, uangalie sifa za fanani. Ni misingi, hii ni misingi mahali tunaanza uchipuzi. Sifa za mtambaji, mtambaji bora, umuhimu wa fomula ya ufunguzi, hivyo na umuhimu wa nyimbo. Kisha sehemu ya pili nimekwambia tanzu za fasihi simulizi zote 6. Unapaswa kujua tanzu hizi 6. Kwa mfano iwapo ni hadithi, tuanze na ya kwanza, hadithi, ujue vipera vyake 7 ambavyo ni kuu. Useme kwa mfano mifano ya hadithi, sifa za hadithi na umuhimu wa nini wa hadithi. Haya. Na iwapo ni vipera kama kwa mfano ngano, si unaangalia mfano. Si ni kipera cha kwanza ni ngano, cha pili ni hurafa, cha tatu ni hekaya, si ndio? Unaangalia kila mmoja wapo, mfano, sifa, dhima. Jua maana yake, ngano za mazimwi, ngano za usuli, ngano za mashujaa. Sitaki kufunza na kukumbusha tu. Hadithi za kihistoria, alafu unaingia kwenye migani. Kuna migani, visasili, hivyo unajua vyote. Ujue mambo hayo matatu. Haya, ukifanya pale unaangalia pili, utanzu wa ushairi simulizi. Ushairi simulizi. Katika unaangalia sifa za ushairi simulizi na unaangalia thima zake. Kisha katika ushairi simulizi kumbuka kuna nyimbo. Si kuna nyimbo? Unaangazia aina za nyimbo zote. Hodia ni nyimbo za nini? Lakini wanauzanga sauti, wanauzia chapuzo ni za kazi. Si ni sawa? Jadia ni za nini? Za kitamaduni. Usisahau kongozi za kuaga mwaka. Si ni sawa? Zijue tu, jiulize, uandike mahali unazipitia pitia. Tendi hivyo kila kipera hakikisha kuwa umekifafanua. Unaangalia mfano, sifa na dhima. Pia uangalie magani. Kumbuka kuwa ni rahisi sana. Unaangalia tu maana ya iwapo ni tondozi au unaangalia maana ya kipera kama iwapo ni katika hadithi unaangalia vipera kama unaangalia kipera kama vile hekaya. Umuhimu ni sawa tu, mifano ndio inabadilika. Unaelewa? Zote vipera vyote na tanzu zote umuhimu ni moja, zinaburudisha, zinapitisha historia. Zote zinatambulisha jamii. Mifano ndio tofauti. Na mfano wako hakikisha kuwa una maneno 5 au zaidi. Unaelewa? 5 au maneno yawe 5 au zaidi. Hata akipungua 4 si maneno yamezidi. Ukisema ufurahisha jamii, hadithi zinafurahisha. Wakati watu wanatabiwa kuhusu hekaya, wameketi na wamefurahia. Hata ukieleza vipi, wakati mwingi kumbuka hoja za kwanza 3 zikiwa umeandika sawa kamili, huyo mtaini anasema huku kwingine umeeleza vizuri, anapitia tu. Si ni sawa? Kwa hivyo jifunze, jua hoja 3 ambazo ni nzuri kabisa, unaziandika za kwanza. Si ni sawa? Haya mwalimu, nataka kuhitimishia pale, si ni sawa? Nashukuru. Nyinyi ni watoto wazuri. Kwa hivyo sasa naweza kuulizwa maswali ama mwalimu umepanga vipi? Waende warudi ama